Kampuni hii tulianza mwaka 2008 na tumejikita katika uzalishaji wa mbegu bora za mazao mbalimbali, hususani mahindi chotara pamoja na mahindi ya kawaida. Tunajikita pia kwenye uzalishaji wa mbegu za mtama. Tunaweza kusema kwa Tanzania hii ni kampuni ambayo inazalisha mbegu nyingi za mtama na pia tunazalisha alizeti. Kwenye upande wa mahindi tuna mahindi ambayo yanakubali sehemu mbalimbali. Tuna mahindi ambayo yanakubali ukanda wa chini ambayo ni mahindi ya muda mfupi kama hii Stuka pamoja na hii mbegu 105 pamoja na Stuka. Stuka ni kwa ajili ya ukanda wa chini. Lakini pamoja na hiyo tuna mbegu za mahindi chotara ambazo zinafaa nyanda za juu kusini, mahali ambapo pana mvua nyingi na kipato chake ni kikubwa. Tuna aina hii ya UH 6303. Hii ni mbegu ambayo inakubali mikoa yote ya nyanda za juu kusini na pia nyanda za juu kaskazini, na ina uwezo mkubwa kuanzia gunia 35 mpaka 40 kwa eka kama imetunzwa vizuri. Kadhalika tuna mbegu nyingine ambayo inaitwa Wema 4115 na 4114. Hizi ni mbegu ambazo zinastawi ukanda wa kati na ukanda wa juu. Zaidi ya hapo ni kwamba kampuni yetu imejikita pia kwenye uzalishaji wa mbegu za mtama. Tunazalisha aina kama 4 za mbegu za mtama. Kuna mtama chotara aina 2 kama mnavyoona pale, ile ni mbegu ya mtama chotara, lakini pia tunazo aina nyingine ambazo zinajichamvusha zenyewe aina 3, na zote tunazizalisha kule Songwe katika mkoa wa Songwe katika wilaya ya Mbozi. Na hizi mbegu zimetafitiwa vizuri na zinakidhi mahitaji ya kwenye soko, mahitaji ya sokoni. Na zaidi ya hapo ni kwamba kwa kuwa sisi tunafanya uzalishaji ndani ya nchi, bei zetu ni kama nusu ya bei ya mbegu ambazo zinaletwa kutoka nje. Kwa hiyo wito wetu ni kuwaasa wakulima kwamba wajitahidi na watuheshimu mbegu zinazozalishwa ndani ya nchi kwa sababu zina ubora mzuri tu na pia bei yake ni nafuu. Kwa hiyo mkulima anaweza kupanua shamba lake pembejeo mojawapo ikiwa ni mbegu ataipata katika bei ambayo ni rafiki sana. Upande wa mabadiliko ya tabia nchi, ni kweli hiyo ni changamoto ambayo ni dhahiri kabisa, na tunashirikiana na shirika ambalo linaitwa Africa Enterprise Challenge Fund, ambao pia nao wanazingatia zaidi masuala ya kuwasaidia wakulima, hasa kwa sababu ya maeneo yale ambayo yanakumbwa zaidi na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa mfano, zao la mtama, mtama ni zao ambalo linastahimili ukame, na kwa mikoa hii ya mikoa ya kati kama Dodoma, Singida kuelekea Manyara, wakulima wanashauriwa walime mtama pamoja na mazao ambayo yanachukua muda wa katikati na muda mfupi. Kwa hiyo hili shirika limetusapoti sisi ambao tunashughulika pia na mazao ambayo yanastahimili ukame.